Somo la kitabu cha Hesabu sura ya 3 aya ya 5 hadi ya 9. Bwana alimwambia Musa akasema, ilete karibu kabila ya Lawi ukawaweke mbele ya Haruni kuhani ili wapate kumtumikia. Nao wataulinda ulinzi wake na ulinzi wa mkutano wote mbele ya hema ya kukutania, ili watumike utumishi wa maskini. Nao watavitunza vyombo vyote vya hema ya kukutania na kulinda ulinzi wa wana wa Israeli, ili watumike utumishi wa maskini. Nawe utawapa Haruni na wanaye hao Walawi wawe nao. Amepewa watu hao kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Neno la Bwana.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Nalingoja Bwana kwa saburi, akainamia akakisikia kilio changu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 7. Siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu ya wajane wao waliosahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano na Roho Mtakatifu. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Na walipokwisha kuomba, wakawaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Neno la Bwana.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mmuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Neno